Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika uchanganuzi wa neno la Mungu. Leo hii ninapokualika, naomba Roho wa Mungu awe pamoja nawe ili tuyanene yale yaliyo mapenzi yake. Basi tunapoanza kipindi hiki pamoja nami niko na walimu. Naomba mchungaji Charles Nyamwega akatuletee ombi la kufungua.
Tuombe. Muumba wetu tena Mwokozi wetu, tunakutolea shukurani na kulisifu jina lako Bwana kwa umbali huu. Tunapoingia kulijambua neno lako, ombi letu ni kwamba ukatuongoze, ukatuelimishe, ili neno hili liweze kutuleta karibu nawe zaidi kuliko jinsi tulivyo, na pia kutujalia maarifa ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante mchungaji. Pamoja nami upande wa kulia ni mwalimu wetu. Nilimbukeni kwangu mara ya kwanza, lakini kwako mtazamaji amekuwa pamoja nawe Mwalimu Justin Manya. Msalimu mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, na nawakaribisheni nyote, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, na hata wale ambao wanatutazama kwenye runinga. Njooni ya kwamba tuweze kusemezana na Mwenyezi Mungu.
Asante Mwalimu Justin, anatokea eneo la Pipeline. Tunamkaribisha sana aweze kukubariki. Pamoja nami ni mchungaji Charles Nyamwega, naye yuko studioni leo kutuletea habari njema. Mchungaji, msalimu mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, nina furaha tele kukaribisha katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia.
Naam.
Hasa ndugu zetu ambao mko Malindi, mlituma habari ya kwamba mnatupata vizuri. Mungu awabariki na karibuni.
Asante sana kwa kutuwakilisha kule Malindi. Nami ni mwelekezi wa zamu siku ya leo, Mwalimu Kanari Zakari, karibu sana. Walimu, unajua mara nyingi tumekuwa na marafiki, uhusiano umekuwa mzuri, lakini unafikia kiwango uhusiano unavunjika.
Ndivyo.
Na unapovunjika inahitaji kwamba tuweze kurejea au kuunga tena mahusiano vema. Mungu katika Agano la Kale tuliona juma lililopita amemuumba mwanadamu. Wana mahusiano yaliyo mazuri, wanatembea bustanini, kazi inaendelea salama. Lakini Mwanzo 3 tatizo likaingia mchungaji. Na tunaona kwamba tatizo lilipoingia uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukaweza kuwa si uhusiano ulio thabiti. Hasa Mungu anatafuta kurejesha ule uhusiano kwa njia gani mchungaji?
Asante mwalimu. Kwanza kabisa tukumbuke ya kwamba Mungu wetu ni baba yetu.
Kweli.
Na alituumba kwa ajili ya kuweza kutupenda. Yaani Mungu alituumba ili apate mahali pa kuelekeza upendo wake.
Kweli.
Ndivyo.
Na kwa sababu hii dhambi ilipoingia kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, uhusiano ukaharibika na ilimuhusunisha Mungu.
Kweli.
Kwamba wale aliowaumba ili awe na uhusiano nao, uhusiano ukaharibika.
Ndivyo.
Ndipo tunaona kwamba Mungu anatafuta njia ya kuweza kurejesha uhusiano huu.
Kweli.
Na anarejesha uhusiano huu kupitia kwa kufanya maagano.
Aha.
Agano ya kwamba angalia, mliacha mimi, sasa nataka turudiane. Tunarudiana kwa masharti haya na haya.
Aha.
Hiyo ndilo agano maagano ambao Mungu amekuwa akileta. Na lengo kuu la maagano haya ni kutaka kurejesha uhusiano wake na viumbe vyake.
Asante. Na katika maagano hayo mchungaji, ni kwamba kuna sehemu ambayo sisi wanadamu tunastahili kuitekeleza na kuna sehemu ambayo Mungu anastahili kuitekeleza. Mwalimu Justin.
Nikiongezea pale ni kwamba katika haya maagano Mungu ndiye anaanzisha.
Aha.
Kisha anapoanzisha agano anatupa ahadi fulani ambazo ataweza kuzitimiza. Baada ya kutupa ahadi kwa upande wetu au kwa upande wetu kama wanadamu, ni kwamba tuna ile nafasi ya kwamba tunafaa kutii. Tunatii kupitia kwa imani. Ndiposa kwamba Mungu aweze kuitimiza nini hiyo ahadi.
Agano. Kwa hivyo mambo ni mawili mpenzi mtazamaji, kuna sehemu yetu ambayo ni imani. Na tutaangalia kwamba katika agano Mungu alilolitekeleza, agano la kwanza au msingi wa agano, imani ilihitajika kwetu, na kwa sehemu ya Mungu wokovu ulihitajika. Sasa tunapozama katika agano tutaangalia, je, imani iliwawezesha wale waliohusika Kuweza kupata wokovu kutoka kwa Mungu? Na katika hali hiyo, naomba kuuliza mwalimu, agano nini?
Neno hili agano ama kwa Kiingereza ni covenant. Ni neno ambalo linamaanisha kwamba wosia ambao unapeanwa ambao ni wa mwisho. Hiyo ni the first definition ya kwamba ni covenant. Alafu ya pili ni kwamba ni ule uhusiano ambao unawekwa kati ya watu wawili, ya kwamba kuna pande moja ambayo inastahili kufanya jambo fulani, kisha kuna pande nyingine ambayo pia ina kazi yake katika kufanya nini? Katika kutimiliza hiyo agano, kwamba huu pande ukifanya hiki na huu ufanye kile, kisha agano litakuwa linafanya nini?
Basi litakuwa limetimia.
Limekamilika. Naam.
Mwalimu, Mwanzo 17 aya yake ya pili ukisoma nitashukuru, ili tuweze kuangalia misingi fulani ambayo inajenga agano. Mwanzo 17 fungu la pili,
Mwanzo 17 inasema mwalimu,
fungu la pili inasema
17 fungu la pili nasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Asante. Hapa tunaona neno hili agano, mwalimu, linaingia. Alivyosema mwalimu Justin ni kwamba haya ni mahusiano ya watu wawili, na yupo anayeanzisha na yupo muhusika wa pili. Sasa katika agano hali ya kale kuna vipengele kadha ambavyo Mungu alikusudia vitakavyojenga agano. Mchungaji, kwa haraka labda mambo haya matatu ambayo yanajenga agano, hebu tupe.
Kwanza mwalimu, katika andiko ambalo tumesoma ni vizuri tutambulishe ni nani anayezungumza.
Ehe.
Mungu mwenyewe anasema nami mimi. Kwa hivyo kwanza kabisa yeye ndiye mwanzilishi, the initiator wa hili agano.
Wa agano.
Yeye ndiye anayechukua hatua ya kwanza kuweza kumwambia Abrahamu, mimi nitafanya agano na wewe na nitakuzidisha sana sana. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaona hapa ni kwamba Mungu anakula kiapo ama ana promise, anatoa ahadi ya kwamba nataka tupatane na mimi nitafanya upande wangu, mimi nitakuzidisha sana sana.
Anatoa ahadi. Ehe. Ehe. Kweli. Kweli.
Sasa katika agano hili mwalimu, tunaona kwamba upande wa yule anayeambiwa yeye ni kutii na kuamini ya kwamba kwa kweli ile Mungu analosema ni kweli. Kwa hivyo lazima upande wa yule anayeagana na Mungu aweze kuwa mtiifu, aweze kuwa na imani na hilo agano.
Naam.
Na jambo la tatu ni kwamba Mungu yeye kuna yale ambayo atatimiza kulingana na vile ametoa ahadi.
Asante mchungaji. Mwalimu Justin anasema kipengele cha kwanza kama alivyosema mchungaji ni kwamba kuna ahadi kupitia kiapo.
Naam. Naam.
Hasa ahadi hizi kupitia kiapo zilitimika vipi au Mungu alizitimiliza vipi katika Biblia? Ukisoma Wagalatia 3 fungu lake la 16 bado inasema kwamba zilitimilika kwa uzao wa Ibrahimu, yaani Kristo.
Kristo.
Haya, endelea mwalimu.
Ya kwamba hizi ahadi, hizi agano zote ambazo zinapatikana katika Biblia ni agano ambazo zilikuwa zinaashiria ile agano ambayo Mungu alikuwa anafanya na ulimwengu kupitia kwa nani?
Kweli?
Kupitia kwa Yesu ambaye alikuwa ni Masihi kuja kuokoa nani? Wanadamu kutokana na nini? Na dhambi. Kwa sababu jambo ambalo liliweza kuingia ndiposa Mungu akaleta maagano ama agano ilikuwa ni dhambi. Kwa hivyo ni agano hizi zote zilikuwa zinaashiria ile agano kubwa ambayo ingekuja pale mwisho ambayo ingetimizwa kupitia kwa Kristo.
Asante. Kwa hivyo Mungu anatumia ahadi kupitia kiapo ili kuweza kutimiza agano.
Naam. Ndivyo. Naam.
Mchungaji, ninapoangalia ni kwamba tangu mwanzo huu uzao bado upo. Mwanzo 3:15 Mungu aliwaahidi Adamu na Hawa, na ukifuatilia katika historia ya mwanadamu utakutana na uzao huo huo hadi Agano Jipya. Hebu tueleze kwa kifupi umuhimu wa uzao katika agano.
Mwalimu, kwanza umetaja Mwanzo. Mwanzo hapo katika sura ya 3 mstari wa 16 inazungumza kwamba Mungu anaahidi ya kwamba uzao wa mwanamke utaponda kichwa chako.
Na kweli.
Naona? Na we uzao wa nyoka
Utauma kisigino.
utaponda kisigino.
Utaponda kisigino.
Kweli.
Naam.
Sasa uzao wa mwanamke lazima hizi ni lugha za mifano. Uzao wa mwanamke Tuseme mwanamke ni kanisa, na uzao wa mwanamke anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo, ambaye yeye
Ehe. Mhm. Mtazamaji akitaka kujua mwanamke ni kanisa atakwenda Waefeso, kitabu cha Waefeso 5 fungu
Waefeso 5 asome hiyo kuanzia 23 mpaka hapo 32.
atapata.
32.
Asante.
Biblia inasema Mungu anapozungumzia kuhusu mwanamke anamaanisha kanisa. Kwa hivyo tunaona kwamba uzao wa mwanamke anayezungumzia ni Yesu Kristo.
Kanisa, endelea mchungaji. Mm. Mm.
Kwa hivyo maagano haya yote, kwa sababu katika hiyo sura ya 3 Mwanzo inaeleza kisa cha mwanadamu kuanguka, mwanadamu kukosa kutii Mungu kulingana vile wameagana, nimekuumba unitii, mimi nikupende na nikuinue.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ehe.
Sasa tunaona kwamba baadaye mwanadamu anapokosa kumtii Mungu anatii sauti ya nyoka ambaye ni shetani aliye kinyume na Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaona kwamba mapatano, ule uhusiano ukaharibika.
Mhm.
Ndio tunaona kwamba maagano haya yote lengo lake kuu ni kurudisha uhusiano mwema kati ya Mungu na viumbe vyake.
Mm. Mhm.
Na
Naam.
Asante.
tunaona kwamba uhusiano huu unakuja kurudishwa na uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo
Unarejeshwa ambaye ni Mhm.
Kristo.
katika kutimiza mpango wa wokovu wa Mungu.
Kwa hivyo Kristo amehusika katika agano tangu mwanzo hadi mwisho.
Amen. Hadi mwisho.
Mwisho.
Naam.
Asante. Na katika agano hili Mungu anasema Kumbukumbu la Torati 4 fungu lake la 13, mchungaji, labda nisome maana nimeshafika pale.
Okay.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Mwalimu Justin, hapa kwa muhtasari tu, msingi mwingine wa agano ni amri ambazo zinahitaji utii wetu.
Naam. Mhm.
Hebu mueleze mtazamaji umuhimu sana wa amri hizi.
Kwa hivyo Mungu katika maagano analeta amri.
Mm. Mm.
Si kwamba anajaribu kutufinyilia chini.
Mm-mm.
Aa.
Mm.
Bali analeta hizi amri ili kwamba tuweze kutii hizi amri, lakini tunazitii kupitia kwa upendo, tukionyesha kwamba hata sisi tunaidhamini nini ile agano ambayo Mungu ameweza kufanya nini, ameweza kufanya kati yetu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Kweli.
Naam.
Asante. Kwa hivyo kumbe amri ni muhimu mchungaji. Na katika agano la mwisho anasema kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana 14:12. Umuhimu wa agano hapo umedhihirishwa vipi mchungaji?
Kwanza kabisa
Mm.
kuna kipengele cha imani hapo.
Mhm.
Mhm.
Unaona, kwa hivyo kule kutii, hatutii ili tuweze kutimiza ile
Mhm.
Timiza ahadi.
agano.
Mm-mm.
Aha.
Tayari tumekubali kwa upendo.
Naam.
Ehe.
Alafu sasa kule kutii ni kwa sababu tumepatana.
Mhm.
Hata katika uokovu hatuokolewi kwa kutii.
Mm. Mm-mm. Mm.
Tayari tumeokolewa. Sasa tunatii kwa sababu tumeingia katika lile agano. Kwa hivyo ningependa kumwambia mtazamaji ya kwamba si kwa sababu ya kuitunza Sabato ndio unaokolewa.
Mhm. Mm.
Naam.
Mhm.
Unaitunza Sabato kwa sababu ushaokolewa tayari.
Ushaokolewa. Mhm.
Lazima tuweze kujua hii formula vizuri.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Formula vizuri ya kwamba hatutii ili tuweze kumpendeza Mungu.
Mm. Hata. Mm.
Tunatii kwa sababu tumepatana na Mungu. Hiyo ndio ya kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo ni jambo la imani mpendwa.
Ehe.
Kwa hivyo na pia huwezi kusema kwamba huwezi kwa vile Mungu ashatenda huwezi kumtii.
Mhm.
Naam.
Mm-mm.
Sasa tena hapo itaonesha ya kwamba bado haumwamini, hujakubaliana na mapatano hayo.
Mm. Mm. Hapo anasema mkinipenda mtazishika,
Mtazishika amri zangu.
Shika amri zangu.
lakini si mkinipenda mtarukaruka au kusema haleluya. Kwa hivyo amri ni sehemu muhimu katika maagano, na anasema njia ya kutimiza, ukisoma Isaia 42:1 na fungu la 6, anamtuma Kristo ili aje kutimiza agano hili.
Naam.
Mchungaji, labda katika maisha yetu ya kila siku kuna agano ambalo tunaliona iko na vipengele hivi, kwa mfano ndoa, kwa mfano pia unapobatizwa.
Naam.
Je, kuna maagano unaoyafanya kweli?
Yako mwalimu, kwa sababu jambo la kwanza kabisa
Hebu eleza mtazamaji. Mhm.
ndoa.
Mhm.
Ndoa,
Una dakika moja mchungaji.
katika ndoa, dakika moja kubwa maana.
Ehe. Tuendelee.
Katika ndoa mnapokuja pamoja, mnakuja pamoja kwa sababu ya upendo.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mke wako atakutii kwa sababu anakupenda.
Naam.
Mhm.
Naona. Kwa hivyo tunaona kwamba
Mhm. Hawezi kunitii kwa sababu ninampenda.
masharti,
Hamna masharti katika aliye.
angalia masharti yako, lakini si eti ya kwamba unamwekea masharti ndiye akupende.
Ehe. Mm-mm. Mm.
Ana upendo ndio unakuja kwanza.
Naam.
Mhm.
Alafu yale masharti yatatimizwa Katika upendo.
Mhm.
Naam.
Hiyo ni ndoa.
Mm.
Katika uhusiano wetu na Mungu, hatutunzi amri za Mungu ili tumpendeze Mungu.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Mungu tayari tumempendeza ndani ya Yesu Kristo.
Asante.
Sasa tunaishi kulingana na maagizo yake kwa sababu tunampenda.
Mhm.
Naam.
Na yale ni maagizo ya upendo.
Asante. Kwa hivyo pia ndoa ni sehemu ya agano, mfano tu, alafu na unapobatizwa unatoa ahadi kwamba utaanza maisha mapya, kuna sheria za kutunza na Mungu
Agano, naam.
Kuna kanuni, tuseme principles.
akuwezeshe. Kuna kanuni zinazokuongoza. Mhm.
Naam.
Mwalimu Justin, ukisoma Mwanzo 6 fungu la kwanza na kuendelea, dunia kwa mara ya pili sasa tunaona imejaa mambo mabaya, na Mungu anasema kila wazo analowaza mwanadamu ni baya siku zote.
Mhm.
Ambayo
Naam.
Na kwa hivyo sasa Mungu anakusudia kuiharibu, lakini analeta dhana ya agano. Hebu kwa dakika moja tu mwalimu, hiyo dunia ilivyokuwa mbaya na mwanadamu alivyofikiria hivyo, iliishia pale au hata nyakati zetu bado dunia inafikiria mambo yale?
Kwa hivyo ukiangalia zile nyakati za Nuhu ni kwamba Mungu alikuwa anapanga kuiharibu dunia kwa sababu ya
Mm. Ehe. Ya maovu.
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 Ehe.
Kwa hivyo akafanya agano na nani? Na Nuhu.
Na Nuhu. Mm.
Na agano lilikuwa ya kwamba kama ataijenga nini?
Mm.
Safina, kisha aweze kuingia ndani.
Ehe. Hiyo ni Mwanzo 6 fungu la 18.
Ndivyo.
Ehe.
Ataweza kufanya nini? Kuokolewa.
Ataokoka. Kwa hivyo hapa kuna dhana kwamba kuna kusikia kile Mungu anasema, kujenga safina na kuingia ndani.
Mhm. Naam. Aha. Naam. Na kuingia ndani.
Endelea mwalimu.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna imani, kisha kuna matendo, alafu kuna nini?
Mhm. Mhm.
Wokovu.
Aha, mchungaji.
Kwa hivyo hata katika maisha yetu ya kila siku Mungu amefanya agano na sisi ya kwamba ameweza kutuonyesha njia ambayo tunafaa kuifuata ili kwamba tuweze kufikiria wokovu.
Ehe, endelea. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni sisi kusikia, tuwe na imani, kisha matendo yaweze kufuata, kisha tupate wokovu.
Mhm. Ehe. Mm. Sasa hapa Mungu anasema nitafanya agano na wewe Nuhu, ukishajenga safina wewe na watoto wako na wake wa watoto wako na watu wote mliokuwa pamoja nao muingie wapi?
Safina.
Kwenye safinani.
Naam.
Huyu ni Mungu ambaye analeta agano. Sijaona kama huyu Nuhu anahusika. Hii ni one sided au?
Kwanza kabisa mwalimu, ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo.
Naam. Mhm. Mhm.
Na katika maagano ya Biblia, najua kuna maagano kati ya wanadamu na haya ni maagano ya kawaida.
Mm. Kweli? Mm.
Na pia kuna agano kati ya Mungu na mwanadamu ambayo hili ni agano la kiroho kwamba Mungu anataka kurejesha mwanadamu katika hali ya mahusiano mema.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu alipofikiria kuangamiza dunia kupitia kwa gharika, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba hiyo gharika ilikuwa huko Middle East lakini inasema
Mm. Mm. Mhm. Dunia nzima.
Naam, dunia.
dunia mzima.
Kwa hiyo hata hapa Kenya kulikuwepo na hiyo gharika. Mhm.
Watu ukiangalia matokeo ya gharika utaona tu.
Mhm.
Sasa ndio tunaona kwamba Mungu anasema nita.
Mhm.
Yaani anasisitiza kwamba ni yeye mwenyewe mwanzilishi wa hiyo.
Mwanzilishi. Mm.
Si eti ya kwamba tena asemi ya kwamba nitafikiria kama nitakuhurumia.
Mm-mm. Mm-mm.
Nitaokoa wewe na nyumba yako.
Lakini baada ya wewe kufanya nini?
Kutii na kuamini.
Mhm.
Kwa sababu kweli ni kwamba kulikuwa kuna kila sababu ya kushuku.
Mhm. Mm. Ya kutoamini. Mhm.
Maana siku hizo ilikuwa mvua haijanyesha kwa muda mrefu sana.
Mm. Kweli?
Kulikuwa kuna mvua.
Mm.
Kwa hivyo Nuhu kufikiria kwamba mvua itanyesha ingekuaje? Hata ndio sababu wanadamu wengine walishuku.
Mm. Mm.
Lakini aliamini neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Akaamini ile commitment ambayo Mungu alikuwa amefanya. Na kwa njia hii akaweza kutengeneza safina yeye na familia yake.
Mm. Mm.
Na Mungu wetu ni Mungu anayezingatia neno lake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Yaani tunaamini, tunamtegemea Mungu ambaye ni mwaminifu.
Ehe.
Mpendwa, ni vizuri uelewe kwamba ahadi za Mungu, Mungu usishika kwa maana yeye ni mwaminifu.
Asante
Amen.
Kwa hivyo alimuokoa Nuhu kulingana na agano alivyoagana naye.
mchungaji. Nuhu. Kwa hivyo aha. Sasa hapa mtazamaji, tunaona Nuhu anaishi katika kizazi kilichokuwa kimepotea. Yaani yale mambo waliokuwa wakiyafanya Mwanzo 6 fungu la kwanza yalikuwa ni mambo mabaya.
Naam.
Lakini Mungu anapokuja sasa anamsababisha Nuhu anakuwa na imani ya kutii kwamba gharika itakuja, anaamini hivyo na anaamini kwamba atakapoingia kwenye safina ataokoka, na Mungu anamuokoa kwa kweli. Kwa hivyo kumbe katika maagano kuna wokovu Baada ya sisi kutii.
Ndivyo.
Na endelea mchungaji.
Kuna kitu kidogo mwalimu hapa. Katika hiyo Nuhu vile umetaja, hakuwa mzuri sana.
Ehe, naam. Hakuwa mtu mzuri.
Hakuwa mzuri sana, lakini akapata neema.
Ehe. Ehe.
Akapata neema.
Kweli.
Mungu wetu ni Mungu anayetupenda.
Mm.
Usingojee uwe mzuri ndio uweze kuja kwake.
Mm.
Neema yake inatubidisha upendo wake.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo don't wait for you to be perfect, for yourself to be perfect.
Amina. Ah ah. Aha.
Naona. Kwa hivyo Nuhu hakuwa mzuri. Kwanza ametokana na kizazi, even na Abrahamu ametokana na kizazi ambacho
Mm. Kilikuwa kipotovu. Na katika sehemu hiyo Mungu alimuita, alimchagua kutoka kwa kizazi ambacho kilikuwa kiovu. Kwako Mwalimu Justin, ukisoma Timotheo wa kwanza 3 fungu lake la kwanza anasema, lakini ufahamu hili siku za mwisho.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona mambo haya yanayoorodheshwa katika siku za mwisho ndio ninayoyaona katika Mwanzo 6 fungu la kwanza Mungu alipomuita Ibrahimu. Inawezekana siku hizi za mwisho kizazi hiki kipotovu Mungu akafanya agano na mtu kutokana na kizazi hicho.
Na mwalimu, ni kweli kwamba inawezekana.
Mm.
Sababu pia kusoma kitabu cha Luka inatuambia kwamba kama ilivyokuwa zile siku za
Mm.
siku za Nuhu
nani?
Za Lut.
Za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika nini?
Mm-hmm.
Siku za marejeo ya nani?
Za mm-hmm.
na Yesu
Za Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hivyo hapo tunapewa mtazamo ya kwamba zile siku kulikuwa na mambo maovu, kulikuwa na watu wabaya, lakini Nuhu aliweza kuazimia katika moyo wake ya kwamba ataweza kutii nini?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Agano.
Ehe.
Na hata sisi kwetu kama, acha niseme Wakristo ama kwa wanadamu wote, kwa maana wokovu ni wa kila mtu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo hata kwetu sisi tukiamua ya kwamba tunataka kufanya yale ambayo yametupasa katika upande wetu, katika haya maagano yetu na Mungu, hata sisi tutaweza kufanya nini?
Mm. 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 Mm-hmm. Yeah.
Kuokolewa jinsi ambavyo Nuhu aliweza kuokolewa.
Alivyookolewa.
Naam.
Asante. Na katika sehemu hiyo Mungu anaokoa mwanadamu kutokana na kizazi kiovu. Kwa hivyo anaweza kutuokoa nasi kutokana na hicho kizazi ambacho kilikuwa ni kiovu.
Naam. Kwa
Unajua Waibrania 11 fungu la 7 mchungaji anasema kwa imani Nuhu akajenga safina.
Safina.
Kwa hivyo imani ilikuwa ni ya muhimu. Ukisoma Mwanzo 12 mchungaji 1 hadi 3 inazungumzia kuhusu baraka alizonena Mungu kwa Ibrahimu.
Ndivyo.
Zilikuwa nyingi tu, labda kwa muhtasari mchungaji.
Kwanza Mungu anapofanya agano na Ibrahimu anamwambia agano langu liko na faida hii na hii, yani benefits.
Mhm. Mm. Mm. Ehe. Ehe.
Benefit ya kwanza anamwambia nitakuwa ngao yako.
Mm. Mhm.
Mhm.
Zama hizo unajua kwamba kulikuwa kuna vita vita nini
Mhm. Watu walikuwa wanaogopa sana. Mm.
Sasa Mungu anamwambia nitakuwa ngao yako, nitakulinda, I will protect you.
Mhm. Mhm.
Na agano lingine anamwambia nitakuzidisha sana.
Mhm.
Na
Nitakubariki na kubariki wanaokubariki.
wanaokubariki.
Ehe.
Ndivyo.
Na anaongezea kwamba wale atakao kulaani
Nitawalaani.
Nitawalaani pia.
nitawalaani.
Mhm.
Kwa hivyo agano Mungu alilofanya na Ibrahimu ni agano ambalo limekuja na faida na pia tunasema kuna faida anayoipata kwamba atazidishwa, atalindwa na Mungu na Mungu atamuongeza.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na pia kupitia kwake Mungu atabariki dunia, watu wa dunia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona mpendo ya kwamba agano hili it is not one sided.
Mhm. Mm-mm.
Agano hili ijapokuwa faida kubwa ni yule anaye Mungu ana initiate agano, analeta yeye ndiye mwanzo, chanzo cha hilo agano, na yeye ndiye anayebariki.
Mhm.
Sisi kazi yetu ni kupokea kwa imani.
Mhm. Mhm.
Na tunaona kwamba Ibrahimu akaweza kumsikia Mungu.
Asante. Tunapoenda mapumziko kidogo, Mwalimu Justin, Ibrahimu alikuwa mtu wa aina gani hata Mungu aweze kufanya agano naye, alete hizi baraka zote?
Naam.
Alikuwa mtu mzuri kweli?
La hasha.
Mhm.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa imani. Ndio maana anaitwa ni baba wa imani.
Mm. Mhm.
Na kuna mtazamo fulani ambao Paulo analeta katika Wagalatia 3:29 ya kwamba na kama sisi ni Wakristo basi tumekuwa nini?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Uzao wa
Uzao wa
Uzao wa
Ibrahimu.
Ibrahimu na warithi sawasawa
Ibrahimu.
Sawa sawa.
na ahadi.
Ehe.
Kwa hivyo hata sisi kama Wakristo ambao tumeamua kumfata Kristo, kwamba tunapoamua kumfata Kristo, hata zile ahadi ambazo Ibrahimu aliweza kupewa, hata sisi tunaweza kufanya nini?
Mm. Mhm. Ibrahimu alizipata. Mhm.
Tunaweza kupewa.
Asante Mwalimu Justin, shikilia hapo.
Naam.
Ahadi alizopewa Ibrahimu zinakuwa ni ahadi zetu tukiamini kwa imani, lakini ahadi iliyokuwa kuu ni ahadi ya mzaliwa wa mwana aitwaye Isaka, ambaye ni mfano wa uzao wa Yesu Kristo.
Ndivyo. Aha. Ndivyo.
Ilikuwa ni ahadi iliyokuwa kuu katika maagano Mungu aliyoyafanya na Ibrahimu. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa tunarejea kuendelea na agano ambalo Mungu alifanya kwa watu wake, Ibrahimu akiwemo na wale wengine. Mungu akubariki unapotegea wimbo huu. Nakushukuru mpenzi mtazamaji hukwenda mbali. Na tunavyoendelea na kuchanganua neno hili, agano ambalo Mungu alilifanya awali, hili ni agano ambalo linatuandaa nasi kuingia katika agano jipya. Na katika msururu huu mzima tumegundua kwamba waliohusika katika agano, kilichohitajika ndani yao ni imani. Imani hii ilizaa tunda la kutii, na kutii huku kulikuwa ni kumtii Mungu, yaani kutii amri zake. Sasa huyu Ibrahimu alitii, na katika hali ya kutii, walimu, alihesabiwa haki.
Naam.
Agano la Mungu likatimizwa ndani yake. Huu umuhimu wa kutii na kutii hizi amri, labda mchungaji unaweza kuoanisha mambo haya ili tuweze kuendelea.
Mwalimu, Mungu ameonyesha kwamba anampenda Ibrahimu.
Aha.
Ndivyo.
Na si eti anampenda kwa sababu Ibrahimu ni mzuri. Mungu huona mioyo yetu na akaona kuna potential ya kuweza kumtii.
Kweli.
Na tunaona kwamba Ibrahimu anamtii Mungu ama kutii kwake kunatokana na imani aliyo nayo inayotokana na upendo ambao Mungu ameonyesha kwa kumuita na kuweza kuahidi kuweza kumbariki.
Kweli.
Kwa hivyo imani ya Ibrahimu ambayo anayo kwa Mungu ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Na tunaona kwamba mpendwa, nasi ili agano la Mungu la ukombozi wetu liweze kutimia, lazima tuwe na imani kwa Mungu mwenye upendo.
Kweli.
Na kutokana na imani hii tuwe watiifu kwa masharti yale ya agano.
Naam.
Maana hata katika hali ya ndoa kawaida kwamba ili ndoa
Naam.
Iweze kudumu.
yetu, ili agano letu la ndoa liendelee kudumu, ni lazima tuishi kulingana na masharti yale ya ndoa.
Ndivyo. Naam.
Aha.
Yale masharti ya ndoa. Ndio sikia sometimes unasikia anasema kwamba utampenda huyu wakati mwema na wakati mbaya, wakati wa ugonjwa anasema yes I do.
Unaahidi hapo hapo, ehe. Lakini watu wa siku hizi watapenda wakati mzuri, wakati kuna mihela hela, hamna magonjwa. Ona sasa wanakiuka ile agano walioiweka awali.
Ili agano la Mungu liweze kudumu, lazima tuishi kulingana na masharti ya agano hilo ambao ni amri 10 za Mungu
Mhm. Aha, na hapo ndipo anasema hapa ndipo penye subira ya akina nani?
Subira ya watakatifu hao wazishikao amri na kufanya nini?
Wafanyao nini mwalimu?
Na kuiweka imani ya nani? Ya
ya
Ya Yesu
Kristo, ya
Yesu Kristo.
Kristo.
Yesu Kristo. Naam. Na pia nikiongezea hapo ni kwamba kufuata haya masharti si ati ni ngumu.
Si ngumu.
Si ngumu. Ni kupitia kwetu kuwa na imani, kisha hii imani itaweza kuzaa ule uwezo wa kuya nini? Wa kuyatunza hayo masharti.
Umenikumbusha, anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Tawapumzisha.
Ukielekea 29 anasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi. Kwa hivyo huyu Kristo atatuwezesha katika hali ya kutii ili kwamba agano hili liweze kutimika sawasawa kama alivyopenda.
Nyepesi.
Asante walimu.
Mwalimu, kwa kumwamini Yesu Kristo na kumpokea awe ndani yetu,
Yeah. Mm.
Naam.
Mhm.
ambaye yeye kwa kuishi kwake aliweza kutii Mungu, na kwa kuwa ndani yetu anatupa uwezo, yaani Christ in you the hope of glory.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kwa kumpokea Kristo kwanza ndipo tuweze kutii amri zake.
Mhm. Aha. Na sasa hivyo hivyo mchungaji anasema Wagalatia 2:20, si mimi ninaishi ni hai, Si mimi niishie, bali Kristo ndani yangu.
Naam. Ni Kristo aliye ndani yangu.
Kwa hivyo kumbe kutii kwetu kunatokana na anayeishi ndani yetu.
Ndio sababu Mungu anasema sasa nitasiandika hizo amri, sheria yangu.
Tunafika pale mchungaji.
Asanteni sana.
Asante. Sasa Mungu ametengeza agano na Nuhu kumwondoa katika kizazi potovu.
Naam.
Ametengeza agano na Ibrahimu kumwondoa katika eneo la kuabudu miungu wengine.
Kuabudu miungu mingine.
Sasa anatengeza agano na mtu aitwaye Musa.
Naam.
Agano hili analolitengeza, mpenzi mtazamaji, ukisoma Mwanzo 6 fungu lake la kwanza hadi 8, Mungu anatengeza agano.
Naam.
Labda Mwalimu Justin, hili agano kwa muhtasari ni la aina gani ambalo Mungu anatengeza na Musa?
Naam. Aha. Mwalimu, ukiangalia katika hizi agano ni kwamba mtu ambaye anafaidika ni mwanadamu, si eti ni Mungu.
Aha. Kweli.
Na hata hapa hivi tunapata kwamba Musa alikuwa na wana wa Israeli kule wapi? Misri, katika utumwa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni agano ya kuwaondoa katika nini? Katika utumwa.
Aha.
Na hata kwetu wa Kristo bado tuko katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo ni vema kwamba tuweze kutii Mwenyezi Mungu aweze kutuondoa katika nini? Katika huu utumwa wa nini? Wa dhambi. Na pia ukiangalia katika hii agano ni kwamba ilikuwa na uhusiano fulani ambao Mungu alikuwa anafanya na wana wa Israeli. Naomba usome ni Kutoka 6 mstari wake ni wa 7 na 8 peke yake tu.
Kutoka 6 mstari wake ni wa 7 na 8.
7 mstari wake ni wa 7 na 8.
Naomba kusoma. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu.
Ngoja kwanza, ya kwamba mimi nitawatwaa kuwa watu wangu. Hapo ni uhusiano umeweza kufanya nini?
Anaanza kuweka Mungu.
Kuweka. Aha.
Nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatwae mtoke nchi ya mizigo ya Misri.
Naam.
Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova.
Naam. Kwa hivyo hapa pia Mungu anajitambulisha kwa jina lake kwamba yeye ni nani? Ni Yehova.
Yehova.
Alafu anawaambia kwamba kumbe kuna ahadi ambaye aliweza kufanya na nani? Na Ibrahimu, akafanya na Isaka, kisha akafanya na nani? Na Yakobo. Kwa hivyo anajaribu kuambia kwamba baada ya kumtii ataweza kuwapa ile mibaraka ambaye aliweza kufanya nini?
Ehe.
Aliweza kuwapa.
Aliyowahaidia.
Ndivyo.
Asante mwalimu. Shikilia hapo hapo.
Naam.
Anasema kuna ahadi aliyowaahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mchungaji, hiyo ni ahadi gani ambayo sasa anakuja kuileta katika wana wa Israeli kule katika nchi ya utumwa?
Kwanza Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba nitakuwa ngao kwako, I'll be your protector. Na pia akamwambia nitakuzidisha. Bado Mungu anawakumbusha kwamba hii agano nilifanya ya kuweza kuwalinda, kuwafanya muwe watu wangu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba ili Mungu awe kitu kwao, lazima nao wawe kitu kwa Mungu, kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu.
Naam.
Hapo hapo mchungaji, ahadi ninayoifuatilia ukiona anamwambia Ibrahimu, na uzao wako utakuwa kama nini? Kama nyota,
Kama nyota.
Nyota, mchanga wa bahari.
na utakuwa kama mchanga wa bahari. Anapokuja kwa Isaka bado anaahidi kwamba uzao wako utabarikiwa. Akija kwa Yakobo, unakumbuka Mwanzo 28 pale Yakobo anapokutana na malaika, bado Mungu anamwahidi kuhusiana na uzao. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia Mungu anapoahidi kuhusiana na uzao, anaahidi akisema nchi ya ahadi nitawapa ninyi. Hii nchi niliyoapa kwa Ibrahimu bado nitakupa wewe. Waona jinsi ambavyo Mungu anafanya. Wana wa Israeli wameenda nchi ya utumwa, anaambia Musa, ile nchi niliyoahidia basi bado nitaitekeleza. Mwalimu.
Mwalimu, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Hiyo jambo nitasisitiza sana. Lakini sisi wanadamu mara nyingi tunasahau. Baada ya visasi, unaona kwamba baada ya visasi fulani ilibidi Mungu aweze kuwakumbusha kwamba nilifanya ili agano, bado ninazingatia. Mungu ni Mungu anayetunza maagano. Naona. Kwa hivyo anawaambia vile alivyomwambia Ibrahimu, anamkumbusha Isaka, anamkumbusha Yakobo ya kwamba bado nitabariki uzao huu. Na tunaona kwamba ukifuatilia vizuri utagundua kwamba baraka hizi anazozungumzia zimetimizwa katika Kristo Yesu,
Ndivyo.
Amina.
ambaye yeye ndiye ambaye anakuja kuwa kama mwisho wa hilo agano, analitimiza na anabariki mataifa yote.
Mhm. Mm. Mhm.
Na uzao unaozungumziwa sio uzao wa kawaida, ni kwamba kupitia kwa Yesu Kristo sasa Mungu amepata wafuasi wengi.
Mm-mm. Mm.
Unajua wakati ule Abrahamu watu walikuwa wanaabudu miungu kama Baali na mengine kule Misri na kule Kanani, kulikuwa na miungu inaabudiwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo Mungu pia alihitaji wafuasi bwana.
Mhm.
Unajua Mungu wetu wakati mwingine amepitia magumu.
Mhm. Kweli.
Naam.
Unakuta kwamba hata saa hii unapoangalia idadi ya watu katika ulimwengu ni wachache sana wanaotii agano la Mungu.
Ehe. Mm. Mhm.
Kwa hivyo wengi wengi wamemwacha Mungu.
Aha, asante mwalimu. Hapo hapo ninapomwangalia Mungu na taifa ile la Israeli, jambo la kwanza anawaahidi, anasema mtakuwa ninyi ni uzao mteule kwangu,
Ndivyo.
Takuwa tunu kwangu, a treasure.
mtakuwa tunu kwangu. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameishikilia.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Petero wa kwanza 2 fungu la 9 inasema nanyi ni uzao mteule. Bado ile ahadi Mungu aliyokuwa nao kwa wana wa Israeli
Teule.
Aha.
angali nao lakini anasema kwamba mpate kuzitangaza fadhili za Mungu za ajabu.
Kwetu sisi.
Kumbe tumetolewa gizani sisi, tumetolewa unajua wana wa Israeli walikuwa tayari wametekwa nyara.
Ndivyo. Naam.
Sasa Mungu ametutoa katika ile nyara tuliyotekwa, ametuleta katika nuru ili tuweze kutangaza. Tusikae hivyo mchungaji. Kuna watu walioletwa nuruni lakini bado wametulia. Kuna hatari gani?
Mwalimu, Mungu aliita Israeli awafanye tunu, awafanye treasure ili aweze kudemonstrate, adhihirishe upendo wake na ukuu wake kwa dunia ambayo ilikuwa inamjua.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Na ndio sababu Mungu anaita, si eti walikuwa wazuri, ni kwa neema aliwaita awatengeneze waweze kuwa mfano mwema, aweze kuwa na aoneshe jinsi ya kuweza kuwa na uhusiano mzuri na yeye.
Mm-mm. Mm. Mm. Kweli?
Kwa hivyo kwa sababu ya muda, ninapokuja upande wetu,
Mm.
Aha.
Mungu ametuita ndani ya Yesu Kristo aweze kudemonstrate, aoneshe wale walio ndani yake ni watu wa aina gani.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mungu aoneshe upendo, yeye ni Mungu wa aina gani, aweze kuonesha kupita kiwango cha kawaida ya kwamba yeye ni Mungu tofauti na ile miungu mingine watu wanaoiamini.
Mhm. Mhm. Amina.
Alafu pia kwa kuongezea mwalimu ni kwamba unapoangalia katika hili agano la Mungu na Musa ni kwamba baada ya kuwaokoa wana wa Israeli, wanapofika pale mlimani Sinai, anapeana nini?
Naam. Mhm. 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 Mm. Sheria.
Sheria.
Aha.
Sasa kumbe hata kwetu sisi kama Wakristo ni kwamba Yesu Kristo anatuokoa kutoka kwa
Mm. Mhm.
Kwanza
dhambi.
Mhm.
Kisha tukishatoka kwenye dhambi, anatuonyesha mfumo mpya wa kuishi.
Mm. Mhm.
Anatupa sheria kwamba tuweze kuishi kwayo ili kwamba tuweze kufanya nini?
Mm.
Kupata ile ahadi ambaye ameweza kutupa.
Aha. Hapo hapo mwalimu, kumbe Mungu anatuokoa kwanza, kisha anatupa sheria.
Naam. Kwanza anatupa sheria.
Lakini sasa sisi wanadamu tumebadilisha, tunashika sheria kwanza, alafu ndio tupate wokovu.
Tunataka sheria
Hapo kweli mambo haya yanaenda vipi?
ya kwamba tukianza ya kwamba sasa tunataka sheria ndipo tupate wokovu.
Ehe. Mm.
Sijui kama kuna mbingu ambayo tumejitengenezea, kwa sababu unajua tumejitengenezea mfumo wa kufika mbinguni. Kwa hivyo ni kama kuna mbingu nyingine tunajitengenezea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama Wakristo tunafaa kufuata mfumo ambao ni wa Biblia.
Mhm. Mungu ameuweka.
Ndivyo ya kwamba tuweze kuja kwa Kristo jinsi ambavyo tulivyo, jinsi tulivyo.
Mhm.
mwalimu, hapo hapo
Hapo hapo mchungaji, unapoongezea, naomba uongezee kwa kuleta hoja hili. Wana wa Israeli walivunja agano. Sasa je, waliokolewa wakatunza sheria au walitunza sheria wakaanza kuokolewa? Tatizo liliingilia wapi wakavunja agano?
kwanza mwalimu, haiwezekani umtii mtu ambaye hamna uhusiano.
Halafu uendelee. Mm. Mhm.
Kabisa.
Hatuwezi kumtii Mungu ambaye hatuna uhusiano naye.
Mm.
Kwa hivyo Mungu tayari ametengeneza uhusiano na sisi kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, ili tuwe watu wake na aweze kuwa Mungu wetu.
Mm. Mhm. Amina. Mm. Mm.
Na tunapokuwa hivyo sasa, tuna basis ya kuweza kumtii Mungu.
Mm. Hapo.
Maana baada ya kuokolewa kuna masharti ya kuishi.
Mhm.
Hatuishi hivi hivi.
Mhm.
No, hatuwezi kuishi shagalabagala.
Mm-mm.
Lazima tuishi kulingana na masharti ya agano, ya kwamba tuweze kumpenda Mungu na kumtii kwa kuwa ametuokoa.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa kuwa ni watu ambao ni tofauti na wale wengine, ni watu wa maagano.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mwalimu, nataka niseme ya kwamba Mungu anatuokoa kwanza.
Mhm. Mm.
Baada ya kutuokoa sasa anahitaji tuweze kutembea katika ile nuru, na katika ile nuru ni kutembea kulingana na amri zake.
Mhm. Mm.
Asante.
Kwa hivyo wana wa Israeli, vile ulivyosema, wana wa Israeli Mungu aliwatoa Misri kwanza akawaokoa.
Tunapo Mhm. Mm.
Ndiye akamwambia sasa, baada ya kuwaokoa Bwana, ninyi ni taifa teule, ninyi ni watu tofauti, ishi kulingana na mpango huu,
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kabisa.
Wajua hapo hapo mchungaji, yupo kijana mmoja tajiri, nampenda sana.
ishi kulingana na amri hizi.
Yeye alishika sheria tangu utotoni, akaja kutafuta wokovu baadaye.
Naam.
Waona sasa, anakuja kwa Yesu anamwambia sasa kimesalia nini?
Ehe.
Kumbe yeye alifanya kinyume, na hiyo ndio hatari, akawa amevunja agano. Agano limevunjika. Je, Mungu aliwacha tu wana wa Israeli au kuna alichokifanya Mwalimu Justin?
Asante sana mwalimu mwenzangu.
Mm.
Ni kwamba baada ya agano kuvunjika ni kwamba
Mm-hmm. Kwa haraka mwalimu. Mm-hmm.
Mungu akatengeza agano jipya ambayo inapatikana kitabu cha Yeremia 31 kuanzia 31 hadi 34.
Mm. Aha. Mhm.
Na tukiangalia hapo ni kwamba Mungu anatuahidi sisi ya kwamba kama ya kwamba ataweza kuiandika sasa ile sheria katika mioyo yetu.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Aha.
Kusoma Mithali 4:23 ni kwamba ni kutokana na mioyo yetu ndiposa tunayafanya mambo mengi, lakini kama sheria imeweza kuandikwa katika mioyo yetu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba amekuja kutupa uwezo wa kuweza kuishinda dhambi, kwa sababu sasa sheria haipo kwenye vibao tena, imeweza kuandika katika nini?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Katika mioyo yetu.
Mioyo yetu.
Na jambo ambalo linanipendeza sana, nikikurudisha nyuma kidogo kwa wana wa Israeli, ni kwamba walipofika kando ya bahari, ni kwamba Mungu alikuwa karibu tena kufanya nini?
Asante mwalimu. Mhm. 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 Mm.
Kuwasaidia.
Mhm.
Ndiposa Paulo anatuambia katika Wakorintho wa pili 6:1-2 kisha 18 hatusomi, ni kwamba wakati uliokubalika Mungu huwa anakuwa karibu kufanya nini?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Kutusaidia.
Amina mwalimu.
Ndiposa sasa ameweza kuiandika sheria kwenye mioyo yetu.
Ehe.
Ni kwamba kama Kristo yuko katika mioyo yetu, tutakuwa na uwezo juu ya nini?
Mm. Mhm. Mm.
Ya dhambi.
Ya kutii.
Asante mchungaji, kwa dakika moja iliyosalia hapa tunaona alivyosema Mwalimu Justin, Mungu anafanya agano na mtu binafsi. Wale wengine wamefanya agano kwa niaba ya kizazi. Sasa Mungu amekuja kulitengeza lile agano lililovunjika na mimi na wewe binafsi. Sasa ningependa uweze kumweleza mtazamaji jukumu langu katika agano hili ni lipi na jukumu la Mungu katika agano hili ni lipi tunapomsubiri aje mara ya pili.
Mungu anapofanya agano anaahidi kwamba nitawasamehe dhambi zenu.
Mm. Mhm. Mhm.
Maana dhambi ndio kikwazo kikubwa cha uhusiano wetu na Mungu.
Mhm.
Naam.
Mm.
Na dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu ambao ndiye msingi ama ndiye kanuni ya agano.
Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
Ehe.
Kwa hivyo tunaona kwamba sasa hivi
Mm.
Mungu afanyi agano na taifa, anafanya agano na kila mtu binafsi.
Ah, ah. Mhm.
Ndio.
Unapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anaandika sheria yake moyoni mwako
Mhm.
Naam.
Mhm.
kwamba sasa umemkubali. Ndio sababu Paulo anasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba mtu si watu, akiwa ndani ya Kristo
Mhm. Mm. Mtu akiwa ndani ya Kristo
Naam.
amekuwa kiumbe kipya, ya
kipya.
Kipya, ya
Mhm.
kale yamepita, tazama yote ni
kale yamepita, mapya.
Ni mapya.
ya kale ni kwamba hapo kale alikuwa ametengana na Mungu,
Mm.
Naam.
Mhm.
hakuwa mtu wa maagano, lakini sasa baada ya kumkubali Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake,
Mhm.
Naam.
Mhm.
ambaye yeye Kristo Yesu ndiye tunaona kwamba Mungu ametimiza agano lake kupitia kwake, kwa kufa kwake msalabani akaweza kuchukua dhambi zetu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kumwamini na kumtii tayari tunaingia katika uhusiano mwema na Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo sasa ni juu yako mpendo, wewe peke yako.
Mhm. Mm.
Naam.
Mhm.
Si eti ya kwamba kwa sababu baba yako ni pastor utaokolewa, ama babako ni mzee wa kanisa utaokolewa, ama kwa sababu kanisa yako ni kanisa nzuri inayotunza amri za Mungu utaokolewa.
Mm-mm. Hamna. Ehe. Ah ah.
Ni juu yako kuweza kuamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kwa njia hii ataiandika sheria yake ama ile kanuni ya agano ndani ya moyo wako, na wewe uweze kumwamini na kutii, maana sehemu yako ni kuamini
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
Na kutii.
na kutii na kumpenda Mungu.
Hapo hapo ina maana kwamba hakuna mtu atakayesimama kufundisha au kukuwekea agano hili ndani yako. Mungu mwenyewe ameahidi
Naam.
Yes.
ataandika ndani ya moyo. Nilijiuliza swali licha ya kwamba muda umekwenda, kwa nini ndani ya moyo? Najua Zaburi 40 fungu lake la 8 Daudi anasema kwamba sheria zako nimezificha moyoni mwangu, zinanifurahisha.
Moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi
Kwa hivyo kumbe ndani ya moyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anataka kuyaondoa ili tuwe watu safi, na atayaondoa iwapo sheria yake itadumu ndani ya moyo wetu.
Ndivyo. Ya mioyo yetu, ndivyo.
Mwisho kabisa anasema kitabu cha Yohana 17 fungu la 3 ni ahadi inayopatikana ndani ya agano.
Agano.
Ahadi hiyo ni nini? Ni uzima wa milele ambao Yesu Kristo anasema.
ndani ya Kristo. Amen.
Labda neno lako la mwisho mwalimu.
Neno la mwisho ni kwamba wapendwa, tumeweza kuangalia katika hizi agano zote. Kila agano kuna kutii, kuna imani, kisha kuna matendo. Na hapo kwa hayo mambo yote yamefichwa ndani ya upendo. Kwa hivyo tukiwa na haya mambo yote kama Wakristo, tutaweza kupata ile ahadi ambayo ameweza kutuagiza kwamba ameenda kutuandalia makao, ili kwamba yeye alipo hata nasi tuwepo.
Amina. Nasi tuwepo. Asante mchungaji, neno la mwisho.
Nataka niseme hivi ya kwamba maagano haya yote ni kwa sababu Mungu anatupenda na angependa tuweze kurudi katika uhusiano mzuri na yeye, na ili tuweze kudumu kuwa katika mahusiano mazuri na Mungu wetu, ni lazima na sisi tuweze kuishi kulingana kwa uwezo na kwa neema ya Mungu yeye mwenyewe, kwa vile ameinitiate hilo agano, tuweze kuishi kulingana na kanuni zake, na kwa neema yake tutaendelea kuwa watu wake.
Kweli. Asante na kushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi na kusii ukafanye agano na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba hili agano ataliandika ndani ya moyo wako na moyo wangu. Si zito, hamna mtu atakaye kufundisha au kukuwekea iwe ni nanga, lakini atarahisisha ndani ya moyo wako ili ukapate ule uzima wa milele ambalo ni jambo la muhimu. Tunapotamatisha, namkaribisha Mwalimu Justin ili aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuamini, tupate ombi. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tazama tumeweza kujifunza kuhusu agano ambalo uliweza kufanya na Musa, ukafanya na Nuhu, na hata hizi siku za mwisho kuna agano ambalo unafanya nasi kama wanadamu, ya kwamba kama tutakutii kwa imani na pia tukiwa na nia ya upendo ambao tunao kwako, ni kweli ya kwamba tutaweza kupata ile ahadi ya uzima wa milele. Baba, tunakuomba kwamba ukaweze kutusaidia, kwa maana kwa uwezo wetu hatuwezi, haswa huu wakati wa janga la korona, kuwa msaidizi wetu, ili kwamba kama Wakristo tuzidi kujiandaa kwa sababu ya ile ahadi ambayo umeweza kutupa katika agano lako. Zaidi ya yote uweze kutubariki na kutulinda hadi mwisho wa dahari. Ndilo ombi langu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Kipindi hiki kitarejelewa hiyo kesho, utakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na kuchangia. Kwa hivyo ninakusihi uweze kuwa tayari. Saa 3 kamili tutakuwa hewani moja kwa moja. Mungu akubariki. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii.